Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana kuitazama Mpenja TV. Nchi ya Tanzania bana ina mikoa mingi sana, lakini moja ya mikoa ambayo ni mikubwa kwelikweli, huwezi kuacha kutaja mkoa wa Mbeya nchini Tanzania. Katika mikoa mitano ya Tanzania, mkoa wa Mbeya pia ni moja ya mikoa mikubwa sana, na sisi Mpenja TV tumefunga safari mpaka kufika katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuweza kufuatilia mchezo wa ligi kuu Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Nini kitakachokwenda kujiri? Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea matukio yote, na huu ni msafara wa Azam FC wakitokea katika mkoa wa Dar es Salaam kufika mkoani Mbeya katika airport ile ya Songwe ambapo waliwasili ili kutoka Dar es Salaam mpaka kufika mkoani Mbeya inachukua takriban masaa zaidi ya 12 mpaka kufika mkoani hapa. Azam FC hao tayari wakiwa wamefika katika uwanja wa ndege wa Songwe tayari kabisa kwenda kufanya maandalizi ya kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Namuona hapo Daniel Amoah kwa mbele kabisa akiwa anazungumza na moja wapiga picha wa Azam TV, lakini pia unashuhudia kuona baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi la Azam FC wakiendelea pia kufika hapa kuwasili katika uwanja wa ndege huu wa Songwe. Naam, na mtazame pia Pap Maliku Ndoe, mmoja wa wachezaji ambao waliwaka sana katika mchezo dhidi ya Young Africans, na yeye pia akiwa ameambatana na timu nzima ya Azam FC kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons. Saula huyo mmoja wa magolikipa hatari sana ndani ya kikosi cha Azam FC. Unamuona pia kocha huyo mwenye CV za maana Dennis Lavani. Unamuona pia Edward Charles Manyama akiwa ameambatana na Yanga kwa karibu kabisa, nao pia wakiwa wamefika katika uwanja wa airport wa Songwe huu ili ya kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Huyo ni Tape Dinho, moja ya wachezaji hatari sana. Wenyewe wachambuzi wanakuambia moja ya wachezaji hatari ambao Azam FC wamepata. Na hapa katika uwanja wa ndege kuna baadhi ya mashabiki wa Azam FC ambao wanaishi mkoani Mbeya wamefika kwa ajili ya kwenda kuwalaki wachezaji wa Azam FC. Tape Dinho ni miongoni mwa wachezaji ambao wamelakiwa. Kipre Junior, mmoja ya wachezaji hatari pia ambao tunawashuhudia katika ligi kuu kwa msimu huu. Tepsi Evans, mmoja ya vijana ambao wamekuwa vizuri sana katika klabu ile ya Azam FC akiwa na magoli yake mawili mpaka hivi sasa na asisti zake, lakini pia akitoka katika majukumu ya timu ya taifa ya umri chini ya miaka 23 ambayo amepata nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata katika michuano ile ya kufuzu AFCON. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Azam FC, mtazamaji wa Mpenja TV wanaoishi hapa mkoani Mbeya, wamekuja kuwalaki. Huyo ni kocha wa viungo kwa upande wa Azam FC akiendelea pia kusabahiana na mashabiki wa Azam FC ambao wamefika hapa katika viwanja hivi vya ndege vya Songwe kwa ajili ya kuweza kuwapokea kutokea kule Dar es Salaam, tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons mchezo uliopita, nikukumbushe, iliweza kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Azam FC walipata ushindi dhidi ya Mbeya City. Safari ilikuwa ndefu kama ambavyo unashuhudia mpaka kufika katika hoteli ile ambayo wamefikia, na unaona mashabiki pia hawakubaki nyuma, na wao walifika kwa ajili ya kuendelea kuwalaki kuhakikisha kwamba wanawasindikiza wanafika salama. Huyo ni kocha kweli kweli, ana CV za maana. Dennis Lavani amekuja kuchukua mikoba ya Molin ambaye alikuwa akihudumu ndani ya klabu ya Azam FC, lakini aliweza kutimuliwa kutokana na kutofanya vizuri sana. Daniel Amoah huyo alifunga goli katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Young Africans. Namuona pia ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabit Zaka Zakazi, wenyewe wanapenda kumuita Babu Zaka kwa maneno yake yale ambayo amekuwa akiyatoa. Lakini pia baada ya kufika Mbeya amepata nafasi ya kuzungumza, amesema kwamba wao waongee, lakini Azam FC wana focus zaidi kwa ajili ya kupata alama tatu. Kipre Junior huyo hapo Pap Maliku Ndoe hatari sana amezungumza, na nikukumbushe pia Azam FC mara baada ya kibarua dhidi ya Tanzania Prisons watarejea Dar es Salaam kuelekea mchezo wa ligi kuu utakaoendelea pale. Baada ya hapo wataenda kucheza mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Akhdar kutokea kule nchini Libya. Kwa muda mrefu sana hatujashuhudia Azam FC ikiweza kushiriki michuano ile ya kimataifa. Prince
Hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.